A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuliona katika kipindi kilichopita tukaona watu watatu watakapoomba dua basi dua zao zinakuwa ni mustajab, zinajibiwa kwa haraka. Na tukasema kwamba katika kipindi kinachokuja ambacho ni kipindi cha sasa, tutaona baadhi ya nyakati ambazo kuwa pia ukiomba dua katika nyakati hizi dua yako itakuwa ni mustajab. Kwa hiyo zinapendezekewa siku hizi au nyakati hizi ambazo kwa utaziomba, basi sana uombe katika nyakati hizi. Nyakati ya kwanza ya kuomba dua au wakati wa kwanza, ndugu yangu Muislamu, utakapoona mvua inateremka au mvua inanyesha, basi unatakiwa uswali raka mbili na uombe dua, kwani nyakati hii kama utaomba dua basi dua yako itakuwa ni mustajabu. Lakini wakati wa pili ni wakati baina ya adhan na iqam, yani baada ya adhana kuadhiniwa, kabla ya swala, kama utaswali rakaa mbili na uombe dua pia, wakati huu inakuwa ni mzuri kwa kuomba dua. Lakini tuingie katika siku ipi na ipi pia inakuwa dua yako ukiomba pia itajibiwa kwa haraka. Siku ya kwanza ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kabla salatu Ijumaa, basi kama utakwenda msikitini mapema na utaswali rakaa mbili na utaomba dua, basi dua yako pia itakuwa ni yenye kujibiwa kwa haraka. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukithirisheni kwenda msikitini mapema ili kwanza tuzipate zile fadhila za sala ya Ijumaa, lakini pia tutakapoomba dua, dua zetu zitakuwa ni mustajabu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie dua zetu.
Na siku nyingine, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tufahamuni kwamba ni siku ya Alhamis na wakati wake ni kabla salati al-asr na vile vile baada salati al-asr. Na sunna zote hizi zinaitwa sunnatu nafila, ambazo kuwa ni tatawwu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie dua zetu, atuepesishie maisha yetu ya duniani na akhira. Wa aktafi bihadha alqadr wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.